Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Tukiendelea na risala hii fupi inayoelezea masuala ya siyam Ramadhan. Sheikh rahimahullah ta'ala akaja na unwan yenye kusema umurun la tufsidu sawm, mambo ambayo haiharibu funga ya mtu, ambalo tuliishia jambo la sita, leo tuingia jambo la saba katika mambo ambayo hayafunguzishi wala kuharibu saumu ya mtu: almadmadatu walistinshaqu bighairi mubalagha. Ni almadmada, kusukutua. Mtu atawadha atia udhu akawa anasukutua, hii haifunguzishi. Kadhalika walistinshaq, kupenga, asema ni kupandisha maji puani. Lakini hii almadmada kadhalika na alistinshaq, kusukutua na kupenga, wasema bighairi mubalaghatin, pasina na kuzidisha. Usifanye mubalagha, usizidishe, wala ukapeleka maji sana, kwa sababu ukipeleka sana ataingia katika jaufu, yataingia ndani, itakuwa ushapunguza. Kadhalika kusukutua, usisukutue mpaka ikapiga yakaingia ndani, fanya kiasi. Liqauli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, lilaqit ibn Sabira, kwa sahaba radhiyallahu anhu ambaye ni Laqit ibn Sabira, alimwambia asbaghi alwudu, fikisha, yani utengeneze vizuri udhu wako, ufikishe sehemu husika udhu wako. Wa khallil baina al-asabi', kadhalika kwatua, wengine wasema hivyo, yani ile vidole, yani kuvipitisha maji, baina al-asabi', baina vidole, fanya. Kadhalika wabaligh bilistinshaq, wabaligh maana yake fikisha mbali, zidisha katika nini? Bilistinshaq, katika kupenga, katika kutia maji katika pua. Illa, isipokuwa antakuna saiman, utakapokuwa ni mwenye kufunga. Ikiwa wewe ni saim, umefunga katika mchana Ramadhani au saumu nyingine za sunna, haitofaa kuzidisha katika kupeleka maji puani. Sahihun, rawahu ahlus sunan, hadithi ni sahihi. Jambo la nane, istimalu siwak fi kulli waqti, kutumia mswaki katika kila wakati, haina shida. Istimalu siwak, kutumia mswaki fi kulli waqti, katika kila wakati, lakini tu usitarajie kuwa ile harufu inayotoka katika kinywa cha mwenye kufunga kuwa inatoka katika kinywa. Hapana, ile harufu wanasema wataalamu hawa ulama utib, yani wanachuoni hawa wa sayansi na masuala ya elimu ya afya, wanasema inatoka katika nini? Tumbo, katika uchango kule, si kama hapa katika kinywa. Haina. Lakini ni sunna, haina shida yote kupiga mswaki. Ndio wasema istimalu siwak fi kulli waqti, kutumia mswaki katika kila wakati. Wa mithluhu, na mfano wa huo mswaki, kwa sababu ikitajwa asiwak nakusudiwa ile mswaki wa nini? Jiti. Haina. Na mfano wa mswaki furushatu al-asnani wal ma'jun, ni ile furushat. Furushat ni ule mswaki wa brush, yafaa, haina shida kupiga mswaki wa brush. Ndio akasema furushatu al-asnan, yani mswaki wa meno, watu waita hivyo wengine, au ile brush ya meno. Kadhalika wal ma'jun, hata kama pia ni mswaki ambao wenye dawa. Al-ma'jun ni ile dawa ya mswaki ya kisasa mnaijua hii, Colgate, White Dent na nyinginezo. Bisharti, ukitumia dawa lakini kwa sharti, alla yadkhula aljawf, Hiyo dawa isije kaingia katika joofu, katika tumbo ndani yake. Chunga sana hiyo. Na kama hutoweza kujichunga hivyo, bora uache kutumia dawa ya mswaki. Umefahamu? Barakallahu fikum. Unatakiwa utumie tu ile brush kavu au utafute kijiti. Jambo la tisa, tadhuqu at-ta'am bishartin alla yadkhula shay'an ila jawfi. Tadhuqu at-ta'am, kuonja chakula pia haipunguzishi kuonja chakula kwa kina mama na wengine atakayeonja, lakini bisharti, kwa sharti alla yadkhula shay'an, isije kaingia kitu chochote ila jawfi, katika tumbo lake. Kwa sababu ukisoma masuala ya afya, yani hii test ukiweka tu hapa utahisi nini? Test kama ni chumvi au sukari. Kisha baadaye atafanya nini? Atatema. Maana yake ataweka katika ulimi wake mwanzo tu, kisha atatema, lakini sharti asifanye nini? Akameza. Jambo la 10, aliktihalu walqatratu fil ain wal udhun. Aliktihalu, kutia wanja macho, kutia wanja macho ifunguzishi. Walqatratu kadhalika, na kutia matone, dawa ya macho ile matone. Mtu anaumwa na macho katika mchana wa Ramadhani, afana Allah wa iyyakum, akatia matone katika jicho lake, wal udhun katika kadhalika katika sikio, haina shida. Anasema Sheikh rahimahullah, wa in wajada ta'maha fil halq, hata kama, na hii yatokezea, hata kama atapata au atahisi ta'maha, ladha yake, fil halq, katika koo. Na hii kweli ukiweka ile dawa utahisi kama ni kitu fulani kimeingia, haina shida pia. Kwa wa in wajada ta'maha fil halq, hata kama atahisi na kukuta ladha yake ile wanja au lile tone alotia katika sikio au katika jicho, katika koo yake, haina shida. Jambo la 11, alhuqnu ghairu almughadhiyati sharti bijamii anwa'iha. Alhuqnu ni sindano, sindano wengine hata shindano, lakini anasema sahihi sindano, ile sindano ile, lakini sharti ile sindano itakayopigwa katika hospitali, ghairu almughadhiyati, isiwe ni yenye chakula, yenye lishe. Wengine wanasema isiwe ni yenye lishe, sababu kuna sindano nyingine zina lishe kama ile ya insulin, sindano ya wagonjwa wa sukari, ile ya tia nguvu ina lishe, haitofaa. Akipiga ile akashafunguza, apige sindano ambayo kavu, zile sindano za homa, sio za malaria, zile sindano zile ambazo hazina kitu, ile haina shida. Ghairu almughadhiyati, ambayo si yenye lishe, bijamii anwa'iha, sindano zote, toa hiyo yenye lishe tu. Kwa hiyo ina maana mtu akiumwa aruhusiwa kupiga sindano katika mchana wa Ramadhani, lakini isiwe ni yenye lishe. Liannaha, kwa sababu hiyo sindano, wa in wasalat ila aljawf, hata kama itafika katika nini, ndani mule, katika tumbo, ndani ya mwili, fa innaha la tasilu ilayhi, hakika hiyo sindano haifiki, min ghairi tariqi almu'tad, haifiki katika ile njia ambayo ni yenye kuzoeleka, haipiti katika njia yenye kuzoeleka ya chakula, katika mmenyeko wa chakula, katika utumbo wa chakula, haipiti huko. Kwa hiyo ina maana haina shida yote. Anasema liannaha, kwa sababu, wa in wasalat, liannaha, kwa sababu hizo sindano, naweza kusema kwa sababu hizo sindano, wa in wasalat ila aljawf, hata kama zitafika ndani ya mwili, fa inna, hakika hizo sindano, asema tasilu ilayhi, zinafika katika mwili, min ghairi tariqi almu'tadi, pasina njia, zinapita katika njia ambayo ni njia ambayo haijazoeleka kwa mwanadamu, sababu sindano atapigwa katika kalio lake au sindano atapigwa katika mkono, kwa haina shida. Umefahamu? Lakini sharti isiwe ni sindano yeye ni chakula. 12, bal'u riq wan-nukhama. Bal'u riq, kumeza mate, kadhalika wan-nukhama, kohozi. Mtu amemeza mate au kohozi kwa bahati mbaya, kwa sababu kohozi hutakiwi, yani kwa sababu pia ni kiafya, ni uchafu, takiwa uteme, lakini likatokezea mtu akalimeza, basi haina shida. Wasema wama la yumkinu alihtirazu minhu kalghubari wa nahwihi. Wama la yumkin, Na lile jambo ambalo wama, na lile ambalo la yumkinu, haiwezekani, alihtirazu minhu, kujiepusha na jambo hilo, kujichunga na jambo hilo, basi pia haipunguzishi. Mfano kalghubar wa nahwihi, mfano kama vumbi na kitu mfano wa hilo vumbi. Vumbi ukipita sehemu tena ukalivuta lile kwa tipua likaingia, basi haina shida, kwa sababu ni kitu ambacho huwezi kujizuia wewe. Hakuna mtu aweze, hawezi. Nambari 13, istimalu dawai alladhi la yadkhulu ila aljawf. Istimalu dawa, kutumia dawa, alladhi, dawa ambayo la yadkhulu ila aljawf, haipiti dawa hiyo kuelekea katika nini? Mwili, ila aljawf, ndani ya mwili. Mfano dawa gani? Kalmarahimi, mfano dawa ya yani ya kupaka. Almarahim ni dawa ya kupaka kwenye viungo, mfano marashi fulani huwa wapaka watu katika viungo, almarahim haina shida. Kadhalika walbakhakhi limaradhi rabwi. Walbakhakh ni kile kifaa mtu anachotumia kwa ajili ya kuvuta pumzi, mkijua inauza si shilingi 6,000 kama hivi, eh? Ile dawa ile ya mtu wa pumu. Ndio hapa akasema limaradhi rabwi, kwa ajili mtu atumia kifaa hicho kwa maradhi ya pumu. Walbakhakh, kile kifaa kile, sijui jina lake inaitwa vipi kwa Kiingereza, kile mtu anachokitumia limaradhi rabwi, kwa ajili ya maradhi ya nini? Pumu. Kwa haina shida. Mshakifahamu kifaa? Huwa anavuta yenyewe, akivuta ndo apata nini? Wapata afueni. Haina shida mtu kutumia katika mchana wa Ramadhani. Jambo la 14, khalu sinni au inzalu dami min al-anfi wal fami. Khalu sinni, kung'oa jino, kung'oa jino. Kadhalika au inzalu dami, au kutoa damu, min al-anfi, kutoka katika pua, kupitia pua, si inawezekana hivyo. Kadhalika walfami, au kutoa ikatoka damu katika mdomo, unafahamu? Au inzalu dami min al-anf, yani kutoka ile inzali ni ile kuteremka, yani kushuka, kutoka damu katika kupitia nini? Pua, walfami, na mdomo. Au ayu makani, au ile damu ikatoka katika sehemu yoyote, au ayu makanin akhar, au ile damu ikatoka katika sehemu yoyote, lakini kwa sharti wasema vile vile alla yadkhula shay'an ila jawfi, isije ikaingia kitu chochote katika sehemu yake ya tumboni, haina shida, haifunguzishi. Nambari 15 anasema al-ightisalu litabarrudi, kuoga katika mchana wa Ramadhani kwa ajili ya kupata ubaridi. Mtu ana joto aoga kwa ajili ya kupata ubaridi. Wal atsh, au kwa ajili ana kiu sana akaoga, kwa sababu ikiwa katika mchana wa Ramadhani kuna jua kali ukaoga, ukioga wewe mwenyewe utahisi kama nini? Utahisi kama umekunywa maji ya kunywa, utahisi kama kiu imekatika hivi, kwa haina shida. Wal harri, au akaoga kwa ajili ya joto, wa ghairihi, na vitu kama hivyo, haina shida yoyote. Nambari 16 sema at-tatayyubu fi nahari Ramadhan, kujitia manukato katika mchana wa Ramadhani, sawaun kana bil bukhur, sawa sawa haya manukato ni udi al-bukhur udi, au duhni, au ni mafuta ya kujipaka, au tibi, au ni manukato mengine mazuri, haina shida. At-tatayyub fi nahari Ramadhan, kujitia manukato katika mchana wa Ramadhani, sawaun kana bil bukhur, sawa sawa mtu ametumia kwa ajili ya udi, kwa sababu ametumia udi, au duhn, au mafuta ya kujipaka, au tib, au manukato mengineyo mazuri, haina shida. Nambari 17, idha tala'a al-fajru wal ina'u fi yadihi. Idha tala'a al-fajru, pindi itakapochomoza alfajiri, adhana ya pili hiyo, wal ina'u fi yadihi, na kile chombo cha kula, kikombe au kitu kingine kiko katika mkono wake, fala yad'ahu, asikiweke kile kikombe au kile chombo, hata yaqdi hajata, mpaka atimize haja yake. Mfano kama ni maji amalizie kunywa. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha sami'a ahadukum an-nida, pindi atakaposikia mmoja wenu an-nida, kusudia hapa adhanu sala, ile adhana ya sala ile ya pili, si ya mwanzo. Wal ina'u fi yadihi, na kile chombo kiko katika mkono wake, fala yad'ahu, asikiweke, hatta yaqdi hajata, mpaka atimize na amalize haja yake. Lakini hadithi hii wanachuoni wameidhoofisha na wanasema kuwa hadithi haijathibiti na sahihi. Mtu akisikia adhana ya pili, kwa sababu ndo tayari shafanya nini, alfajru sadiq ishaingia, alfajiri ya kweli, atakiwa afanye nini? Aache.
Na pia hapa tutatoa angalizo, watakiwa mfano anasema, sababu hizi adhana mimi sielewi, naona kila mmoja adhini muda wake tu. Mfano anajalia mfano adhana ya alfajiri mwisho ni saa 11 dakika 10 mfano ile ya pili. Basi wewe watakiwa ufanye ihtiraz, ufanye ihtiyatan, jinasue katika makosa, kula daku acha kidogo dakika kama 10. Umefahamu? Adhana adhiniwa saa 11 dakika 10, basi wewe jalia saa 11 kamili ufanye nini? Umeacha ile daku, kwa sababu yani wanatuchanganya hawa waadhini, hatuelewi tufuate adhana gani. Kila mmoja adhini kwa muda wake na hakuna ufuatiliaji wa hili jambo. Ilikuwa kuna ufuatiliaji basi tukajua kwa ile alfajiri ya kweli yaingia saa ngapi, basi ikawa ilikuwa vizuri huko. Kwa hiyo kwa ihtiyata, kujinasua na makosa, bora ufanye nini? Acha dakika 10, dakika 10 ziache, sababu adhini yenyewe ndio hivyo tena, kila mmoja anaadhini muda anaotaka yeye, hakuna ufuatiliaji, hakuna chochote. Kwa hiyo hadithi wanachuoni wameidhoofisha, isipokuwa baadhi ya wanachuoni wamesahihisha, lakini ala kulli mtu atakiwa ajiepushe na jambo hili. Umefahamu? Kwa sababu wanachuoni wengi wameidhoofisha hadithi. Nambari 18 na la mwisho, alhijama. Mtu kufanya nini? Hijama. Hijama anaita Kiswahili kuumika au kupiga chuku. Umefahamu? Sasa hivi kuna vifaa maalum vya kupiga chuku, sio hijama. Na hili ni jambo muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza umati wake kufanya hijama. Amehimiza sana umati wake kufanya nini? Hijama, kwa sababu ni dawa sana. Yaani ukiona mwili wako hujitambui, fanya hijama. Ukifanya hijama ni mwili unarudi strong. Wanasema sijui kama shilingi 100,000, wewe utegemea wengine wafanya katika kichwa au katika mwili mzima au katika goti. Wenzetu wanafanya Unguja, Dar es Salaam, kadhalika Mombasa, huko Pemba sijui. Lakini zamani ilikuwa wakifanya hijama kwa nini? Kutumia pembe. Wanaita kuchanja ile. Asema hii haipunguzishi, li anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam ihtajama wa huwa saim, muttafaqun alayhi, alifanya hijama na hali ya kuwa amefunga. Hadithi muttafaqun alayhi, amepokea Imam Bukhari na Muslim. Wa amma hadithun, ama hadithi aftara al-hajim wal mahjub, hadithi inayosema aftara al-hajim, amepunguza yule al-hajim, yule mwenye kufanya hijama, wal mahjub, na yule mwenye kufanya hijama, wote wawili wamepunguza hadithi hii. Na hii imekuja kwa sababu zamani ilikuwa akifanya hijama kwa nini? Kutumia pembe. Maana yake yule anayefanyiwa hijama apunguza, na yule ni mwenye kufanya, kwa sababu ukivuta ile itabidi uvute kwa nini? Kwa mdomo, huenda ukafanya nini? Ikaingia katika jaufu ndani ya tumbo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno haya. Anasema hadithi hii fahuwa mansukhun, hadithi hii ni yenye kufutwa, lihadithi alladhi qablahu, imefutwa na hadithi ambayo imekuja kabla yake, ambayo ni hiyo ya rawahu al-Bukhari wa Muslim, yani rawahu Shaykhan, hiyo iliyopita huko imefuta hadithi hii. Kuna kitu kinaitwa nini? Nasikh wa mansukh. Ukisoma kuna kitu chenye kufuta na chenye kufutwa. Hiyo hadithi ya juu ni nasikh, ni yenye kufuta. Hii iliyosoma ya pili ni mansukh, ni yenye kufutwa, maana yake haifanywi tena kazi. Wa ghairu dhalika min al-adilla, na yasiyokuwa hayo au isiyokuwa hiyo ya hadithi ya mwanzo iliyotangulia, min al-adilla, katika dalili nyingi zimekuja kufuta hii hadithi hii. Lakini katika mufradati ya madhhabi ya Hanabila, yani vitu ambavyo wamepwekeka navyo madhhabi ya Hanabila ni hili. Wao madhhabi ya Hanabila wanaona mtu akifanya hijama somo yake haiko, lakini jumhurul ulama, wanachuoni wingi wakiwemo Ash-Shafi'iyya na wengineo, wanaona mtu akifanya hijama afanye nini? Hapunguzi. Kwa ni jambo ambalo wanachuoni wametofautiana, lakini Hanabila wanaona hivyo, lakini jumhuri ya wanachuoni wanaona kuwa hafunguzi kwa sababu hadithi ni sahihi, zimekuja kuonesha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya. Umeelewa? Lakini mtu kujitoa katika kujinasua katika khilafu, wasema kwa sababu khurujan ila al-khilaf au kutoka katika khilaf ni jambo mustahabu lenye kupendekezwa. Ni bora zaidi mtu afanye hijama baada ya kushafutari, ni bora zaidi. Umeelewa? Kwa sababu ile khurujan min al-khilaf, kutoka katika khilafu ya wanachuoni. Lakini madhhabi ya Hanabila wanaona wanapunguza, jumhurul ulama wanaona la, hapana. Wa minhum ash-Shafi'iyya, wakiwemo madhhabi ya ash-Shafi'iyya. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.